Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jana tuliona kuwa ni wajib ala alkifaya, ni lazima, lakini ulazima huu ni ulazima wenye kutosheleza. Ukifanywa na baadhi ya watu, dhambi zimeondoka kwa waliobakia, ni lazima. Leo tunaingia katika kipengele cha ziada katika masala haya ya kumswalia mayit. Wayustathna min dhalika shakhsani, na kuna watu wawili wanavushwa katika ulazima huu. Fala tajibu salatu alaihima, si wajibu kuwasalia wao. Ikisemwa si wajibu, haijasemwa kwamba ni haramu kuwasalia. Ikisemwa si wajibu, maana yake si lazima. Sasa ile hukumu tuliyoitaja jana ya kwamba huyu kafa kama hajaswaliwa na mtu yoyote, eneo lote linapata dhambi, ile hukumu inakuwa imeondoka pale. Maana yake kuna baadhi ya watu watakufa na wasiposwaliwa hata na mtu mmoja, hapati dhambi mtu yoyote. Tunavusha katika hukumu wale tuliowataja jana. Jana tumetaja ya kwamba akifa Muislamu lazima aswaliwe, japo na watu wawili au mtu mmoja, lakini lazima amswalie ile swala ya maiti. Akiswalia mmoja tu, wengine wote dhambi zinaondokea. Asiposwaliwa tunapata dhambi sote eneo lile. Lakini kuna baadhi ya watu wanavushwa kwenye hukumu hiyo, wanakufa na wasiswaliwe hata na mtu mmoja, na hapati dhambi hata mtu mmoja asiposwaliwa. Watu wawili hawa hawajibiki kuswaliwa. Al-awwal, mtu wa mwanzo, at-tiflu alladhi lam yablugh, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yusalli ala ibnihi Ibrahim alayhi salam. Mtoto mdogo ambaye hakufikia umri wa kubalegh, mtoto mdogo ambaye hakufikia umri wa kubalegh, mtoto huyu kama akifa na hakusaliwa hata na mtu mmoja, hakuna shida. Mtoto mdogo kama hajafikia umri wa kubalegh, maana yake hajafikia ile level ya kwanza kuandikiwa dhambi, hajafikia ile level ya kwanza kuandikiwa dhambi, chini ya umri wa kubalegh. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiliwa na mtoto wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, hakumswalia, wamezika, kesi imekwisha, alikuwa mtoto mdogo. Qalat Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha anasema, mata Ibrahimu ibnu nabii sallallahu alayhi wasallam, alikufa Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ibnu 18 shahran, na hali ya kuwa yeye alikuwa ni mtoto wa miezi 18. Miezi 18 maana yake ana mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu akafa yule mtoto. Falam yusalli alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumsalia.
Ikisemwa hakumswalia haimaanishi kwamba mtoto akifa katika age hiyo haswaliwi, si ikasema hivyo. Inasemwa si lazima kuswaliwa, bimaana akiswaliwa sawa, asiposwaliwa sawa, ndio maana yake. Tofauti na mimi na wengine watu wazima, akifa lazima aswaliwe. Haisemi kwamba akiswaliwa sawa asiswaliwe sawa. Akishakuvuka ile age ya kubaligh lazima aswaliwe. Tayib, huna yaridu suali, tutajuaje kwamba huyu mtoto kashabaligh huyu? Tutajuaje? Hunaka alamat, thalathu alamat yadhkuruha alfuqahau ka alamatin tadullu ala bulughi alghulam au bulughi at-tifl. Alama tatu ambazo wanazitaja wanavyuoni wa fiqhi zenye kuchukuliwa kama kwamba ni alama ishara kwamba huyu ashabaleghe. Alalamatu alula, alama ya kwanza, nabatu au nabtu sha'ri al'ana au nabtu al'ana, ni mtoto kuota nywele za sehemu za siri. Akishakuanza kuota nywele za sehemu za siri, hiyo ni alama kwamba huyu amekwisha baligh. Alama ya kwanza hiyo. Alama ya pili, alihtilamu. Alihtilamu maana yake ni kuota ndoto, Kiswahili chake, lakini na makusudio yake, kwa sababu mara nyingi kijana kufikia kubale hulala, anaota anafanya jimaa, akiamka anakuta ashaharibu, ashachafua. Hapo ndio sehemu kubwa yani ya vijana iko hivyo, kubaleghe kwao ni hivyo, lakini si lazima iwe hivyo. Kuna wengine hivi wako macho, shahawa zinawahangaisha, shahawa zinawapelekesha, we anahisi yani tabu, anazunguka akiingia chumba hiki, akitoka chumba hichi kenda hiki, yani mazingira yamekuwa anaona maajabu. Maanake wako baadhi ya watoto hivyo wa kiume, anaona maajabu, mbona sielewi leo, mambo yamenyanyuka kisawa sawa, haelewi, anazunguka anazunguka mpaka shahawa inachupa, inachupa yenyewe, yuko macho hivi anaona, kisha anakwenda kumwambia babake mamake, leo amenitokezea mambo haya. Babake anajua mtoto ashakuwa mtu mzima, lakini wengi hulala. Ndio maana lugha ya kifiqhi inatumika sana alihtilam, kuota ndoto, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hivyo anapofika level ile, hata kama hajaota zile nywele za sehemu za siri, lakini ashatokwa na ile shahawa, basi huyu ndiye ambaye tayari ashabaligh. Asipoyapata yote hayo mawili, atasubiriwa bulughu 15 sana, atasubiriwa afike miaka 15. Atasubiriwa afike miaka 15. Akifika miaka 15, iwe hajaota nywele za sehemu za siri, iwe hajatokwa na yale manii, madhali ashafika miaka 15, huyu tayari ashafanya nini? Huyu tayari ashabaligh. Isije ikasemwa huyu kachelewa kubaligh kweli kweli, huyu ana miaka 19 mpaka sasa hivi hajabaligh. Miaka 19 hajabaligh vipi huyu? Tayari kitambo huyu, miaka 4 nyuma huko ashabaligh. Hizi alama tatu kwa mtoto wa kiume, na mtoto wa kike inaongezeka alama moja, kupatwa na damu ya hedhi. Hizi tatu na moja, kupatwa na damu ya hedhi. Hata kama itakuwa na miaka 9, miaka 10, miaka 8, akipatwa na hiyo kitu tamam, huyo anakuwa kishakuwa mtu mzima. Na watoto wa kike wengi huwa wakubwa mapema kabla ya watoto wa kiume. Wengi watoto wa kike huwa wakubwa mwanzo kabla ya watoto wa kiume kwa hii kitu. Tayib, almuhim, kabla ya hii hali tuliyoitaja, yani kabla ya kubaligh, akifa pale mtoto mdogo, basi kama hajaswaliwa kabisa hakuna shida. Pili, ashahidu, Tushataja huko nyuma, lakini hapa ni kwenye kipengele chake. Ashahidu ni mtu shahid aliyekufa katika uwanja wa vita. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yusalli ala shuhadai Uhud, kwa sababu Mtume sallam hakuwasalia wale mashahidi waliokufa katika vita vya Uhud, hakuwasalia Mtume sallam wa ghairihim, na wengineo, kama sabaka, kama ilivyotangulia katika vita. Na tumeona kuna baadhi ya masahaba walikufa na majanaba hasa katika vita, kalala huko na ahli yake, kabla ya kukoga linatangaza tangazo, Rasulullah awatoa watu waende vitani. Jamaa kavaa vaa vaa vaa, twende. Akifika huko akauawa. Uawa. Akiuawa, Mtume sallam aona ujamaa anakoshwa na malaika, malaika wanamkosha, awaambia hebu kaulizeni huko nyumbani vipi? Kaulizeni nyumbani kwake, vipi huyu, mbona ana hali tofauti na wenziwe? Naam. Akiulizwa waifu asema huyu alitoka hapa na janaba, hakuwahi kukoga, kakimbilia jihadi. Sasa hiyo ameuawa, hiyo ndio malaika wanamkosha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkosha, kaacha vile vile kama walivyoanziwe, wamechukuliwa, wamezikwa bila ya kuwasalia. Lam yusalli alaihim sallallahu alaihi wasallam, hakuwasalia. Haimaanishi ya kwamba, narudia tena hili neno, haimaanishi yani usije ukatoka ukaenda ukasema nje mtu akifa haifai kuswaliwa. Usiseme haifai. Ukisema haifai hiyo ni lugha nyingine. Kinachozungumzwa hapa ni kwamba ikiwa hajaswaliwa hakuna shida, lakini pia kama ataswaliwa sawa. Tunaondosha ule ulazima kwamba kama hajaswaliwa watu wote wanapata dhambi, ulazima ule ndio unaondoshwa. Akiswaliwa sawa, hajaswaliwa sawa kabisa. Nadhani hiyo lugha inaeleweka. Kwa hivyo hapa tumepata watu wawili. Inshallah naktafi bihadha alqadr. Tutakapokuja katika kikao cha kesho tutakuja kuonesha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha haya tunayoyasema, ya kwamba haisemi kwamba mtoto mdogo akifa kabla ya kubale haifai kumswalia, shahidi akifa katika vita haifai kumswalia. Haisemi hivyo, yasemwa hawaswaliwi, lakini pia tukitaka tunawaswalia. Muhimu tu isije ikasemwa kwa vile hawajaswaliwa pata dhambi. Hapati dhambi mtu yote akifa mtoto wa miaka 2, miaka 3, miaka 4, kama hajaswaliwa hapati dhambi mtu. Kadhalika akifa mtu katika uwanja wa vita kama hajaswaliwa hapati dhambi mtu yoyote. Kinyume na hivyo, Muislamu yoyote yule lazima aswaliwe. Na ndio maana kwa ule uzito wa hii swala ya maiti, Mtume sallam alikuwa wakati mwingine anamswalia mtu hata kama kafa mji mwingine, yeye imemfikia habari, Mtume anamswalia kwa ule uzito wa swala ya maiti, Mtume anamswalia. An-Najashi alikufa katika nchi yake ya Ethiopia, alikuwa ni mfalme An-Najashi wa Ethiopia. Ilipokuja habari kwamba amekufa, ikaswaliwa swala huku aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye yuko huko mbali kabisa, kaswaliwa huko. Na hii ni sunna iko. Inawezekana mtu akafa Tanzania huko au akafa Marekani huko, haiwezekani kuletwa huko. Watu wa hapa tukakusanyika tukamswalia salatul ghaib, iko. Wala usije ukashangaa ukiingia msikitini, hambo wanaswalia nini hawa? Mbona hakuna jeneza hapo mbele? Mbona maajabu? La, si maajabu, iko. Almuhimu tupate habari ya uhakika kwamba amekufa. Kisha kupata habari ya uhakika kwamba mtu amekufa, Na ni vizuri watu wakajua maziko yake atazikwa saa ngapi, atafukiwa saa ngapi. Ni vizuri wakajua. Lakini hata kama hawajajua, washajua amekufa, basi wanayo nafasi ya kumsalia mwenzao salatul ghaib. Tumesema swala ya maiti ni kitu muhimu sana anachokihitajia ndugu yetu aliyekufa. Wote katika sisi hapa, ujasiri wote tulionao, tunaswali hapa, tunafunga, tunafanya hiki, ujasiri wote. Ikishakumtoka mtu roho, anakuwa ni mnyonge sana, anawahitajia ndugu zake Waislamu wamuombe dua, wamuombe msamaha, anawahitajia kweli kweli. Usiishi na watu vibaya, ishi na watu vizuri, ili kila wakati watu wakikukumbuka waseme da, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu, kila wakati iseme hivyo. Hiyo ndio utakayoihitaji kwa nguvu. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.